Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni Lensa Owino. Masomo yamelemazwa katika vyuo vikuu vya umma kote nchini kufuatia mgomo wa wafanyikazi wote wa vyuo hivyo. Wafanyikazi hao wanaojumuisha wahadhiri wanataka kuanzishwa kwa mchakato wa kujadili mkataba wa makubaliano ya kazi uliopendekezwa mwaka 2012 na ulionuiwa kuangaziwa kati ya mwaka 2013 hadi mwaka huu. Haya yanajiri licha ya mahakama ya kutatua mizozo baina ya wafanyikazi na waajiri kukata kauli kwamba mgomo huo si halali. Cecilia Wakesho anaarifu zaidi.
Mfanyakazi huyu wa chuo kikuu cha Jomo Kenyatta jijini Nairobi alijipata pabaya alipokosa kujiunga na wenzake ambao walikuwa kwenye mgomo wa wafanyakazi wa vyuo vikuu. Mwingine gari lake likitolewa pumzi magurudumu.
We went to Merrick Hotel, nothing doing. And it is very painful that IPUCCF offers us 3%. What is 3%?
Na katika chuo kikuu cha Nairobi,
We are not asking anyone to implement anything because there's no CBA. We are still fighting to get the CBA negotiated, all of us, from 2013.
katika chuo kikuu cha Egerton, kaunti ya Nakuru, kwa sauti moja wafanyakazi hao walikuwa wamejitokeza kwa wingi. Mgomo unaojiri miaka 4 baada ya wafanyakazi hao kutoa mapendekezo ya kutaka mazungumzo na serikali kuhusiana na mkataba mpya wa kazi. Mkataba wa kati ya mwaka 2013 na 7 ambao ulikuwa unaangaziwa kila baada ya miaka 2, ila mambo yakabadilika na kuwa uangaziwe kila baada ya miaka 4 taifa lilipopitisha katiba mpya mwaka 2010. Hali ikawa ni hiyo hiyo katika chuo kikuu cha Machakos.
With the 3 degrees, with all the researches, with all the authoring, I can tell you the Don is nothing.
Huko Chuka, wafanyakazi waliosakata ngoma ya mgomo huo wakisisitiza kwamba serikali sawa na baraza la kutatua mizozo ya wafanyakazi wa vyuo vikuu haijaonyesha nia ya kuanzisha mchakato wa mkataba mzima.
If you can get a MCA who never went to university is getting 400,000. What do you expect a professor to earn? So it's common sense.
Katika chuo kikuu cha Kibabii huko magharibi ya Kenya, mgomo huo ukaathiri pakubwa wanafunzi waliokuwa wakijitayarisha kwa mtihani.
Government maze, mulipe our lecturers their money, their due. Alafu turudi exam cause this is our life maze.
Baadhi ya mapendekezo ya mkataba huo ni pamoja na nyongeza ya 50% ya mshahara, usawazishaji wa mishahara yao na ile ya wafanyakazi wengine wa umma sawa na marupurupu ya nyumba na usafiri. Tayari mahakama imeharamisha mgomo huo. Sasa ni bayana kwamba masomo kwenye vyuo vikuu kote nchini yatalemazwa hadi pale washikadau husika ikiwemo tume ya kutathmini mishahara nchini SRC, Wizara ya Elimu na Hazina ya Kitaifa watakapotoa mwelekeo rasmi. Cecilia Wakesho, KTN Leo, Nairobi.
Tukiachana na hayo, tukiingia kwenye masuala ya siasa, chama cha KANU kimesema kwamba kitakutana baada ya wiki mbili zijazo kubaini iwapo watamsimamisha mgombea wa urais kupitia chama hicho au kumuunga mkono mgombea wa urais kupitia vyama vikuu humu nchini. Tupate taarifa kamili ambayo inasimuliwa na Ali Manzu.
Kwenye makao makuu ya chama cha KANU hapa jijini Nairobi, mkutano wa baraza kuu la wanachama wa KANU ulichukua zaidi ya saa 6 kujadili masuala ibuka katika chama hicho. Baadhi yayo yalikuwa shinikizo za chama cha KANU kujiunga na muungano unavileta pamoja vyama vya upinzani maarufu NASA.
I've given my report on my having gone to NASA, and it has been received. So that's why we'll come back in 2 weeks now. Maybe somebody else has another report, so we'll look at that. Or maybe we are going it alone.
We've got where we've got the NASA, of course, we've got Jubilee there, and we've got KANU to go it alone. So as of now, all options are on the table.
Mkutano huo ulijadili maazimio matano, wakirudia azimio la kutokivunja chama hicho na kujiunga na miungano ya kisiasa.
Ni kwamba watajaza nafasi kuanzia wawakilishi wadi hadi katika nafasi ya ugavana, ila tu katika ile nafasi ya urais basi ni kwenye mkutano wao mkubwa ndio wataamua iwapo watasimamisha rais ama wataunga mkono kiongozi gani. Vile vile anatuelezea kwamba kuna majadiliano bado yanaendelea kupitia miungano mbalimbali, lakini anasisitiza kwamba chama cha KANU kitaendelea kimesimama imara.
We are overwhelmed with the people who want to join us, who are the aspirants who want to stand on the KANU ticket. It's absolutely delightful.
Na huku shughuli za usajili wa kura ikiendelea, wakati baa la njaa pia likiendelea kuathiri Wakenya, KANU ilitoa ujumbe maalum kwa serikali kuu.
And we're demanding from the government total security and the beefing up of their security and immediate, you heard from us, the immediate distribution of food. Because it's great. The challenges our people are facing is enormous.
Baraza hilo linatarajiwa kuja na jibu sahihi kuhusu kujiunga au kumsimamisha mgombezi wa urais baada ya wiki mbili. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.
Kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta leo alikuwa maeneo ya Murang'a alikoanza rasmi shughuli ya kuwarai wafuasi wake kujiandikisha kuwa wapiga kura. Ifuatayo ni taarifa ya Carol Nderi.
Shida ni ya kwamba wakati ukifika mtu hana kura, alafu analalamika ya kwamba kiongozi ni mbaya, na wewe mwenyewe hukujitokeza kuchukua nini? Kuchukua kura, ya? Kwa hivyo kura ni muhimu kwa maisha yako, kura ni muhimu kwa siku za usoni, kura ni muhimu kwa maendeleo yale ambayo utapata. Na ndipo mimi nawauliza kwa heshima kubwa sana, mkubali mjitokeze, mkubali mjiandikishe, mkubali muwe part of shaping the future of this country. Si namna hiyo wenzangu?
Naye kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ameendeleza shughuli zake huko Nyanza kwenye juhudi za kuwahamasisha wafuasi wake wajiandikishe kuwa wapiga kura. Alikuwa Kisii, Migori hadi maeneo ya Kuria mpakani mwa Kenya na Tanzania.
Mliona jana kule Kisumu mimi nimepokea Onyango Oloo. Sinipokea? Sinipokea? Na yeye ndiye alikuwa amenitusi zaidi. Nasema maneno mengi machafu juu yangu, sio? Lakini kama vile Yesu alisema kondoo moja alipotea, alienda kutafuta mpaka akaleta nyumbani, sio? Mimi nataka baada ya siku hizi 30 nisimame na niambie Uhuru, mimi ndiko na Tyranny of Numbers. Sawa? Na hiyo nitaweza tu kufanya, manake unatoa idadi wangapi walisajilishwa Kisii, wangapi Nyamira, wangapi Migori, wangapi Homa Bay, wangapi Kisumu, wangapi Siaya. Sio Nyanza. Nataka mpimane nguvu hapa Nyanza. Ile kaunti ambayo itasajilisha watu wengi zaidi atapata kikombe ya Agwambo.
Naibu wa Rais William Ruto vilevile amewarai Wakenya waliofikisha umri wa kupiga kura kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kuwa wapiga kura. Aliyesema haya wakati wa uzinduzi wa awamu ya mwisho ya mpango wa usambazaji wa nguvu za umeme eneo la Sogoo, kaunti ya Narok, ambapo pia alizomewa na baadhi ya wananchi.
Kila mwananchi ako na wajibu wa kuchukua kura na kuhakikisha ya kwamba yeye anaungana na Wakenya wengine katika kuchagua viongozi watakaoendesha taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaambie nyinyi watu wa Narok, kwa sababu ni haki yenu kupata huduma kutoka kwa serikali.
Kiangazi kinachoendelea kaskazini ya nchi si suala la kulifumbia macho. Kwa sasa mifugo wanafariki katika maeneo ya Marsabit, Turkana, Wajir na Mandera. Njaa imewazonga wenyeji kiasi cha hofu kwamba vifo vitaanza kuripotiwa muda wowote kuanzia sasa. Lofty Matambo anayo taarifa kamili.
Hii ndo mbinu ya pekee iliyosalia kwa wakazi wa Marsabit kuhamahama ili kutafuta malisho na maji. Binti Gutadu Safi na familia yake ya mzee Ukuru Mamos waliotoka Elbes siku 4 zilizopita kufika North Horr kwa mwendo wa kilomita 50 ni miongoni tu mwa Wakenya milioni 1.6 walioathiriwa na baa la njaa. Masomo ameyasahau.
Tiyya ani wanni filamu tana maaddi filamuun qabu waa'een ijoolleen cufi iskuula na bira hin jirtu didiqqoo.
Nasema hii mbuzi yote ni yake, iliisha mara moja wakati alikuwa analeta kwa maji. Ni hatari kwa wale vijana, watoto na wazee kwanza. So wanataka si mahindi tu, supplementary food zile za proteins.
Haya yanajiri wakati serikali ikiendelea kujikuna kichwa kuhusu ukame unaokaribia kutangazwa kwa hali ya hatari.
The water levels in Ndakaini have fallen to slightly below 50%.
Kukauka kwa bwawa la Ndakaini, eneo bunge la Gatanga Thika, bwawa ambalo husambaza maji ya matumizi kwa wakazi wa jiji la Nairobi na viunga vyake, kutasababisha usambazaji wa maji kwa mgao kwa wakazi hawa. Wakati ambapo mawaziri wanne waliokutana leo kutoa ripoti ya hali ilivyo, wakidai kwamba siasa zimekuwa zikiwarudisha nyuma, kwa mfano kupingwa kwa mradi wa Murang'a Tunnel Water Collector na ule wa Ziwa Itare na kinara wa kodi Raila Odinga.
Because we are all Kenyans and we just don't blow things out of context. So my young brother, we have done whatever he can do.
The famine in this country, which is man-made, is ravaging almost over 4 million people as we speak. The President of the Republic of Kenya launches a massive military hardware for the police as if we are at the state of war.
Haya yakionekana kuwa kama mbio za kuzima moto wa baa hili badala ya kuukinga. Mara nyingi serikali imelaumiwa kwa kushindwa kuyakusanya maji ya mafuriko. Kaunti ya Marsabit imeamua kuzipatanisha jamii za Gabra, Rendile, Borana na Somali ili kuepuka maafa ya mapigano ya kung'ang'ania rasilimali finyu.
Almost 50% of our livestock. And I'm sure in the next 2-3 months, we are likely to lose up to 80%.
Serikali inasema mvua isiponyesha karibuni, idadi ya waathiriwa itafikia milioni 2. Kutoka jumba la kilimo hapa Nairobi, mimi ni Lofty Matambo.
Karibu tuingie uwanjani katika siku hii ambapo hafla ya kuwatuza wanaspoti bora inaendelea hii leo hapa jijini Nairobi. Hebu tuweze kupata orodha ya majina ya wale ambao watakuwa wananuia nafasi mbalimbali kwenye tuzo hizo. Katika masuala mengine, afisa mkuu mtendaji wa klabu ya Muhoroni Youth FC James Oduor amesema kuwa shirikisho la kandanda nchini lilifanya uamuzi wa haraka kuvishusha daraja vilabu vitatu vilivyoshindwa kuwafikia matakwa ya kujisajili rasmi ikiwemo timu yake. Oduor ameongeza kuwa amekata rufaa kupinga hatua hiyo.
It's unfortunate that the president of FKF, Mr. Nick Mwendwa, went to the media to announce a very unfortunate or sensitive information without first passing the information to us. Yes, we just read it in the media. They had not by the time on 9th, when it was coming through the media, the clubs, like Muhoroni Youth, we had not received any communication at all. And now when we went to Nairobi to challenge or contest his declaration, the next day we received a letter from his CEO, Mr. Muthomi, to tell us why we have been relegated. So why the hurry to execute a very important process with a hurry That maybe probably may not work well for the clubs. Because here I support the club license system 100%. I support it. It will bring about professionalism. It will bring about the beauty of football in Kenya. It will bring about investment. It will bring about growth in social infrastructural systems that have never been there in football. So due diligence and due process must be followed, not political directives. As a club, we have challenged that declaration through the legal mechanisms and criteria given through the club license system, and that is the appeals board. So maybe they made the appeals board, and the same copy was given to the sports tribunal. The case is being heard probably today in Nairobi, and the Court of Appeal, sorry, the Sports Tribunal Court